Baba, uko vizuri?
Niambie mzee. Fresh.
Bana, fiesta za safari hii hujazipiga nyingi. Ratiba ama nini?
Sometime ratiba zangu zinaingiliana na ratiba za Fiesta, kwa hiyo nakuwa nakosa nyingine. Yeah.
Sawa, nilikuona huko na Prizo, huko na tutegemee kitu.
Kikubwa sana. Yeah, tutegemee kikubwa sana.
Mwaka huu.
Mwaka huu nafikiri mwisho wa mwaka huu.
Na Zanzibar ndo location ya video.
Yeah. Na na yahusiana na mambo ya nyimbo. Ni project kubwa sana ambayo sijawahi kufanya katika maisha yangu yote.
Movie.
Naweza nikasema ni movie, lakini movie ni next level. So movies ambazo umezoea. Yeah.
Umecheza kama nani?
Mtaiona. Mtaiona.
Bwana, sio kama umelialia kwenye mapenzi hivi.
No. Yaani mule kuna watu wakubwa wengi sana wamecheza ile movie.
Tofauti.
Kiacha Prezzo na mimi, pia kuna wasanii wengine wakubwa kubwa wengi mtawaona kwenye movie.
Okay.
Yeah.
Safi. Nimeona project yako mpya lakini inafanya vizuri sana. Yaani mtandao nikiangalia wadada nini. Ila ni ngoma ambayo imekuja bado ngoma yako na Alikiba pia bado ikiwa inafanya vizuri.
Ni bonus track. Mwenyezi Mungu akijalia inshallah baada ya wiki ijayo inayofuata naweza nika release albamu yangu. Kwa hiyo mashabiki zangu waka attention. Kwa hiyo kwanza sasa nimetoa ile bonus track kwa sababu ya nisiwache hivi hivi hapa kati. Yeah.
Okay, na hujategemea, hujaplani kufanya labda show yako mwenyewe kuzunguka mikoani ili kupromote hiyo album?
Hizo plan zipo na zinafanywa kazi, lakini sio kwa hivi sasa. Kwanza kwa hivi sasa kwa sababu nilikaa sana kimya hapa kati, inabidi kwanza nifanye kitu ambacho mashabiki zangu hata nikikutana nao basi wanajua sana kuja na kitu kingine. Yeah.
Okay, na itakuwa album ina ngoma ngapi?
Albamu na ngoma 8.
8.
Yeah.
Okay, na nyingine zishatoka ama zote zitatoka?
No, albamu yangu ngoma zake zote ni mpya. Hamna hata ngoma ambayo imetoka. Yeah.
Wakati mnachia ngoma na Alikiba, Alikiba mliongea kwamba Alikiba anakukubali na nini ndio ikasababisha yale yote. Una ukaribu wa mawasiliano wewe na yeye?
Yeah, tuna ukaribu wa mawasiliano. Alikiba ni msanii ambaye nilikuwa namfuatilia toka kipindi ambacho mimi sijaanza muziki. Nilikuwa nyumbani lakini namfuatilia Alikiba. Kwa ni msanii ambaye nampenda, napenda jinsi anavyoimba na maisha yake jinsi anavyoishi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe baada ya kugundua kwamba naye mwenyewe ananikubali, kwa rahisi sana kufanya kitu ambacho tunaweza tukawafurahisha mashabiki zetu. Kwa hiyo kile ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu yeye mwenyewe ananikubali na mimi namkubali.
Okay, nimekuuliza hivyo kwa sababu hivi juzi kati kuna caption, kuna kitu aliposti kuhusiana na upande wa issue ya festival ya Wasafi.
Yeah.
Nikahisi mliweza kupiga story labda, bro vipi ukoaje? Huwezi kweli kufanya na nini?
Mimi vitu vingine sipenda kuingilia. Mimi naangalia kile ambacho napaswa mimi kuingilia. Kitu ambacho sipaswi kuingilia basi siwezi kuingilia.
Kwa kupiga story yoyote.
Yeah, no.
Sawa. Mtoto wenu bana anawaweka karibu na mtuliza naye. Ni kweli mmerudiana?
No, mimi sijarudiana na Tesi. Yeah.
Kwa ni story tu.
Ni story tu. Mimi sijarudiana na Tesi, na kikubwa tu yule mtoto ndo kaita udugu, mimi na yeye hatuwezi kusema ati kuachana kwetu ndo tushindwe kumlea mtoto. Mimi namlea mtoto kwa upande wangu na yeye anamlea mtoto kwa upande wake. Kikubwa tu mtoto wetu ndo katuunganisha mimi na yeye, lakini hatuna mahusiano.
Umeposti picha ya mwanao ukasema unamuona mama.
Yeah.
Ulimaanisha?
Nikimwangalia mwanangu mara nyingi namuona mama. Kwanza jina ambalo anatumia mwanangu ni jina ambalo anatumia mamangu. Kwa hiyo nikimwangalia sana mwanangu na nahisi kama niko na mamangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Skendo za mwanamke wako zinakukera sometimes kuona umchukue mwanao asikae karibu sana na mama yake?
Kwanza sijasikia skendo yake yote. Uongo dhambi. Afu chengine yule sio mwanamke wangu, yule ni ndugu yangu.
Mama mwanao.
Yeah, ni mama wa mwanangu. Kwa hiyo naweza kusema ndugu yangu. Kwa chochote anachokifanya kwenye maisha yake ni cha maisha yake, na chochote anachokifanya kinachomhusu mwanangu basi na mimi nitashiriki kwa mwanangu. Yeah.
Dakika moja kuambia watu wa Mtwara utakachokifanya leo.
Kikubwa tegemesho nzuri kutoka kwa Aslay na wasanii tuko wengi. Uzuri wananijua mimi nafanyaga nini. Yeah, nawapenda sana.
Nimekuona kuna Marioo afu mtandaoni anasema Marioo kachukua nyota ya Aslay. Ukisikia hizo story vipi?
Unajua mimi nasikia tu stories hizo, lakini kila mtu ana kile ambacho anatakiwa aongee. Kwa hiyo siwezi nikamforce mtu aongee vipi. Chochote anachoona iko sawa. Mimi Marioo mdogo wangu na nambless kila siku. Na mimi ndo mmoja wa mashabiki zake wakubwa sana. Yeah.
Lakini hamna tofauti yoyote.
Yeah, afu chengine mtu akifanya vizuri mimi napenda afanye vizuri. Sitaki mtu amharibie eti au afanye nini. Kwa hiyo kushindanishwa ni kitu cha kawaida. Mimi nishindanishwa na mtu yoyote tu. Mimi napenda. Kwa sababu mwisho wa siku lazima nishindanishwe na mimi nikue.
Hamtaki kufanya collab.
Na inawezekana ikawa kubwa vile vile siku yote. Yeah.
Bana, all the best.
Nashukuru sana.